Kama maelezo ya awali ambayo amezungumza katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Iringa, ndugu yetu Alhaji Said Goa, tuliona ni vyema kama tulivyofanya mwaka uliotangulia, mwanzoni mwa mwaka, kama mnakumbuka, tulipata nafasi ya kukutana na kuzungumza kidogo na kusalimiana. Sasa mwaka huu 2025 tukitokea mwaka 2024 ni tofauti, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukakubaliana viongozi wa chama ngazi ya mkoa kwamba ni vyema tutumie platform hii ya kwenu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Iringa kwanza kutoa shukurani kwa wananchi na wana CCM na wapiga kura wote walioshiriki kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuendelea kuiamini serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi kwamba kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mkoa wetu wa Iringa umefanya vizuri sana. Tumepata ushindi mzuri, ushindi ambao umetupa sisi nguvu ya kuingia mwaka 2025 tukiwa na imani kwamba wananchi wataendelea kutuamini na kuichagua serikali ya CCM. Unajua tarehe 27 kulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mkoa wetu wa Iringa unavyo vitongoji 1840 ambavyo viliingia kwenye zoezi la upigaji kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wa vitongoji. Katika idadi hiyo ya 1840, Chama cha Mapinduzi kiliweza kupata ushindi mzuri wa vitongoji 1839. Tumepoteza kitongoji kimoja tu ambacho kiko kule Kilolo. Mkoa wetu una vijiji 360 ambavyo vilikuwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni jambo jema kwamba vitongoji ni vijiji vyote 360 CCM imeshinda. Tuna mitaa 222 na mitaa yote 222 CCM imeshinda. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili la wanahabari wa mkoa wa Iringa, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kinatoa shukurani za dhati kwa wananchi wote wa mkoa wa Iringa na wana CCM wote na wapiga kura wote walioshiriki kwenye zoezi hili na kukipatia ushindi wa heshima chama chetu. Kiasilimia tumeshinda asilimia 99.99. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa. Ndugu zangu, kumekuwa na baadhi ya watu wanazungumza kwamba ushindi huu labda kama vile umekuja kama vile mtu unakwenda mtoni na ndoo yako ya maji, unachota maji unaondoka. Hapana, ushindi huu sisi Chama cha Mapinduzi tumeutolea jasho. Kama ambavyo nimekuwa naeleza mara nyingi kwenye mikutano yangu ya hadhara, ushindi huu kwanza kabisa umechagizwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninyi waandishi wa habari, bahati nzuri karibu ni wote hapa mnaujua mkoa wetu. Hakuna wilaya au kata au kijiji au kitongoji ambacho hakijafikiwa na utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025. Utekelezaji wa ilani ya CCM ndio ambao umefanya CCM endelee kuaminiwa kwenye mkoa wetu wa Iringa, lakini pia kwenye nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu wananchi wanaridhishwa na utekelezaji wa ilani ambao unaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hilo sisi tumechukulia ni jambo la kwanza na ni muhimu kabisa ambalo wananchi wameendelea kuwa na imani na CCM kwa sababu utekelezaji wa ilani unakwenda vizuri sana. Huo ni mtaji ambao sisi tuliingia nao kwenye uchaguzi na tulipata nafasi ya kueleza kwenye baadhi ya maeneo, kwenye ngazi zote tulipeana majukumu ya kuwaeleza wananchi wa mkoa wa Iringa juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na maeneo yale ambayo bado kuna changamoto, bado wananchi wameelezwa mkakati wa Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kuhakikisha kwamba changamoto zinatatuliwa na kuondolewa.